Hivi guys, bana, kama kawaida naitwa Zonge Boy Mr. Staff Upendo, King of Romantic and Somebody sio kwa na matunzo. Bana, leo nipo kwenye kipaza, nipo kwenye kamera ya Ommy Kid, lakini pia tu nataka nikuombe mshabiki wangu, lakini pia nataka nikuombe mdau wangu, usisahau kutembelea kwenye peji zetu zote TikTok, Instagram na Facebook pia, lakini usisahau kwenda kutembelea peji mama, nazungumzia YouTube channel yetu, nenda kabonyeze pale. Ina maana nazungumzia kusubscribe, lakini pia ubonyeze ile notification uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Lakini pia nataka nikujuze wewe kama mzazi ambao unamiliki mtoto au mlezi, bana, tuna jambo kubwa sisi kama Ommy Kid tutakuletea bana, ile hapo yajayo yanafurahisha. Lakini leo mimi sijaja kwenye mambo ya elimu kwa sababu mimi kidogo nilikimbia shule, lakini hapa bana, mimi Mr Burudani bana, nimekutana na Shadidi Mwamba bana. Mimi nataka nianzie hapa, kwa nini Mwamba?
Mwamba hili bwana ni kitengo ambacho cha wadau au tuseme kwamba wadau wa Singeli ama tuseme kama mashabiki zetu ambao wamenipa ili jina la Mwamba. Ndio maana nasikia Mwamba kama Mwamba kwa sababu wenyewe wanajua shughuli ninazozifanya. Shughuli ninazofanya kwamba yani kwenye vigodoro nakimbiza sana. Kwa ndio maana wameamua kuniita jina la Mwamba, kuniigia Shadidi Mwamba, wamuunganisha kabisa.
Kitu ambacho nilikisikia alafu nilifurahi na naendelea kufurahi. Watu wanasema hivi kwamba Shadidi Mwamba akiendaga anapendaga jimama, yani mijimama ndo waga, kwa sababu na ndio maana nikaisikia ile nyimbo yako nasema kuna jimama linanipenda mimi. Hebu kuna ukweli gani hapa?
Jimama ile ni idea tu ambayo nilitunga tu, lakini sio kwamba napenda mijimama, hamna. Ile ni idea tu kwamba nikaona kwamba kuna siku moja nilivyoenda Tabata nikakutana na mama mmoja ambaye ananipenda. Kwa hiyo nikachukulia ile kitu ambacho kama idea fulani, niseme kwamba habari ya mjini sasa hivi ndio watu wanasema mijimama hii au mishangazi. Basi nikachukulia ile idea kuileta mjini, na bahati nzuri watu wameipokea vizuri idea hiyo ya jimama, nimelipenda, basi watu wanaikubali hiyo nyimbo. Lakini niseme kwamba sio kwamba napenda mijimama, hapana. Ila ni idea ambayo nimeona kwamba ishawahi kunitokea, basi nikafanya kuitungia kwa ngoma.
Champagne ya mbu damu aka yako. Kwa nini champagne ya mbu damu? Na nini?
Champagne Tajiri wa chizi jalala champagne ya mbu damu.
Tajiri ya chizi? Hebu naomba kwanza hiyo tafsiri yake kwanza.
Hiyo kama unavyojua kwamba wasanii wengi sasa hivi wana kodi zao. Kuna mtu mwingine anakuambia 32 sio 45. Kuna mtu mwingine anakuambia chuma kwa chuma, lakini mimi nikasema kwamba leo mimi kodi yangu inakuwa inaenda kama champagne ya mbu damu, utajiri wa chizi jalala. Kama unavyojua champagne ya mbu, mbu anapenda sana, yani chakula chake ni damu. Simwensoma. Kwa hiyo maana kwamba lazima anywe damu na yeye mwenyewe apate kwamba ndio kama msosi au ndo yeye mwenyewe aishi. Ndio maana nikasema kwamba champagne ya mbu damu, utajiri wa chizi jalala, kwamba nimetofautisha kodi za watu. Mimi nimeamua kutembelea kodi yangu kama kodi yangu, kama unavyosikia kwamba champagne ya mbu damu, utajiri wa chizi jalala.
Okay. Sisi kama Ommy Kids TV tumekuja kukutembelea tupige story mbili tatu, lakini tuna machache tunatamani kuyajua, ili mradi wadau tunapata comment nyingi sana. Umeona maswali mengi yamekuwa yani tunashindwa kuyajibu, lakini nikasema hapana, mimi na timu yangu mzima ya Ommy Kids TV nikasema leo lazima nitimbe popote pale ninapotaka kukuta, lazima nitafanya interview na wewe. Bana, tunaona watoto wanafanya kazi mzuri mtaani, ehe, kazi zinaenda. Wewe una mpango gani kwa kipindi hichi?
Mimi kusema ukweli na project kama 4 hivi ambazo tunafanya na kimya kimya na uongozi wangu, kwa sababu watu wanasema kwamba ukiona kobe kwamba kainama au katulia unajua anatunga sheria. Mimi sasa hivi naweza kusema nipo kimya kwa sababu naandaa vitu, kwa sababu na project kama 3 ambazo nimeshoot. Kwa hiyo unakuta yani sija kuna mtu mwingine anaweza akashoot ngoma moja leo, kesho akaachia nyimbo ile. Mimi sina hizo. Mimi naweza nika mpaka sasa hivi na shoot nyimbo ya 3 hii. Na shoot naweka ndani, na shoot naweka ndani. Kwa hiyo kwamba wadau wangu wasione nipo kimya, kwamba nawaandalia vitu ambavyo nasema nikiachia na bandika bandua, bandika bandua. Yaani wasione nipo kimya, vitu vinaandaliwa na project kama 3 ambazo sasa hivi na shoot project ya pili. Kwa ina maana ikiisha ya pili nataka ni shoot project nyingine ya 3. Kwa sasa hivi nipo kimya kwamba naandaa project. Viporo vipo vingi ambavyo nimeviweka ndani. Nikianza kuachia sasa nafyatuka moja kwa moja.
Okay. Sio swali muhimu sana lakini nilikuwa natamani kulijua. Siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 4 kulikuwa na show kama mbili hivi. Show ya kwanza ilikuwa pale Green Garden Nazungumzia siku ya vitasa, nazungumzia maskani vitasa. Umeona watu wamechapana ngumi pale, na mimi mwenyewe nimekuwa kama shuhuda namba moja kuona watu wakitwangana. Ni kitu ambacho kwanza tunajivunia kama Chalinze. Ina maana vitu vinavyofanyika Dar es Salaam wapi wapi wapi, lakini sisi huku pia vinatufikia. Lakini pia ukitoa hapo kulikuwa na show imeandaliwa hapo hapa Chalinze, nazungumzia na washikaji vijana, wadau pia wapambanaji pia wanaharakati, nazungumzia pale The Partner Lodge. Wewe ni moja kati ya msanii uliandaliwa the best performance. So wewe kama msanii kwa siku ile show mbili uliweza kujigawa vipi?
Mimi kusema ukweli ile show, yani siku zile nilikuwa nimeenda show ya kwanza. Yani mimi show nilikuwa naijua ni show ya kwanza. Nimesoma. Sema kuna hao wengine mimi nimesikia juu kwa juu tu watu wanatangaza kwamba nitakuwepo kule kwenye show za ngumi kule nitakuwepo. Ila mimi show nilikuwepo nao ya ambayo ndio nilikuwa kwenye list yangu, hata meneja yangu uongozi wangu walikuwa wanajua kwamba nina show ya hapa ya kwenye Ibai hapa hii. Ilikuwa karibu na Puma pale. Lakini bahati mbaya bahati nzuri show haijafanyika. Na haijafanyika kwa sababu nahisi kabisa mtu ambaye aliandaa ile show.
Na kinachosemekana ndio kukatize, kinachosemekana kwamba tumebahatika kukutana na Zaki Stopa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatakiwa pia wa perform, lakini pia tumekutana na Chocha Star pia na miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatakiwa kuperform, lakini kila mtu ambaye alikuwa anazungumza kwamba Shadidi ni msanii pekee ulionekana kwenye stage, ulionekana katika maeneo yale, sio kwenye stage, ulionekana katika maeneo yale. Lakini pia kinachosemekana za chini chini, we bwana uliwazunguka wenzio ukachukua milungulo wakati ya mfukoni, alafu iko hivyo. Hebu ina ukweli kiasi gani?
Watu wanavyosema kwamba unajua binadamu bwana kuongea aruhusiwa kuongea jinsi mtu anavyojisikia kuongea. Ila kiukweli yani unakuta ni uongozi. Yaani uliozungua pale ni uongozi.
Pesa ulichukua hujachukua?
Mimi mpaka leo sijachukua hela yao. Si umenisoma. Ila tu uongozi, kwa sababu hivi vitu sasa hivi vinaenda na uongozi. Uweze msanii tu kukurupuka tu kaenda kuperform. Uongozi wangu umekataa. Umenisoma. Kwa sababu kwamba vigezo vyao havijaenea au havijatimia. Ndio maana ile show haijaenda vizuri siku zile. Lakini kusema kwamba kunipa advance mimi si ni mawadhulumu wenzangu, kwa sababu kila msanii ana uongozi wake. Chocha Star ana uongozi wake, Shadidi Mwamba ana uongozi wake, Zaki Stopa ana uongozi wake. Kwa hiyo unakuta mimi kwa upande wangu mimi uongozi wangu haujapata ule tuseme basi mzigo au kile kiasi cha pesa ambazo walikubaliana na uongozi wangu. Kwa sababu mimi nina uongozi wangu ambao umekubaliana nao wale. Uongozi umekuja kuniambia kwamba show baadaye kabisa kwamba bwana hela haijatoka.
Na kwa nini tulikuona katika maeneo yale?
Mimi maeneo nimeenda kwa sababu uongozi wangu pale ulienda. Uongozi wangu ulienda kufuatilia vipi, nasikia msanii kwamba ana show leo. Na wameenda umeongea nao, na mimi kipindi ambayo wameenda kuongea nao mimi pale meneja wangu kanipigia simu, nimeenda kweli naona mwisho wa picha uongozi unaniambia hapa show hamna. Basi tukaamua kurudi nyumbani kuja kupumzika. Lakini kusema ukweli uongozi umekataa na uongozi unaonekana haujapata advance aina yoyote. Laiti kwamba wale wangefuatilia vigezo na masharti kwamba wangeongea vizuri na uongozi wangu, jambo lingefanyika.
Ebane Ommy Kid, ibada hili jambo hili sio dogo kama tunavyolichukulia sisi katika macho ya kawaida, sawa eh? Kwa sababu tumekutana na Zaki Stopa, lakini moja kati ya kitu ambacho kabisa mimi nilikifuatilia kwa kina, sawa eh? Zaki Stopa ni mtu wa kwanza kuandika sitokuwepo na akashusha posti, na kitu ambacho kilichomsababisha kwamba uongozi, nazungumzia Ima ambayo ni meneja wa wasanii nyinyi wote, sawa eh?
Imajiongeze kwamba
Ima Jiongeze. Mimi bwana, mimi sio mnafiki, mimi nazungumza kitu kipo. Ima Jiongeze alisema yeye ndo msanii ana management wasanii wote. Lakini cha ajabu tulivyofika pale Zaki Stopa alimkataa Ima Jiongeze kama yeye sio meneja, yeye anajitegemea, ana management yoyote. Sasa tunahitaji kujua wewe kama wewe uko chini ya Ima Jiongeze kama inavyosadikika ama watu wanavyozungumza mtaani.
Watu wasichokijua mimi nina uongozi wangu. Ima Jiongeze yule msanii wake ni Chocha peke yake. Sio umenisoma.
Nani?
Chocha ndo msanii wake.
Kaka, mimi nitairudia, umesikia? Chocha ndio bosi wake Ima nani?
Ndo msanii. Umenisoma. Mimi Imajiongeze. Mimi hapa nina wasanii wangu. Mimi hapa ni msanii wa ambao niseme nina meneja yangu na uongozi wangu. Sio umenisoma, ambaye ni Vagabondi. Kama mshawahi kusikia kwamba meneja Vagabondi ndio mkubwa wa mimi ndio uongozi wangu.
Mtu mkubwa wewe.
Na maana kama meneja yangu kakataa au meneja yangu hajapata vigezo na masharti ambavyo Watakiwa lazima watakuwa kawapa wale vigezo na masharti. Kwa hiyo ina maana vigezo na masharti hawajafikia. Kama uongozi umekataa. Maana mimi nyinyi na uongozi wangu. Mimi sio kwamba tuseme eti mimi tuseme nipo chini ya Ima. Ima yule pale ana wasanii, msanii wake, na mimi hapa nina meneja yangu. Umeona, na zake stopa kama hivyo alivyokuambia. Yeye ana uongozi au ana uongozi. Ila mimi hapa, mimi kama mimi nina uongozi wangu na Chocha vile vile ndo uongozi wake ndo jiongeze. Lakini ukisema kutujumulishia hapo utakuwa unakosea, kwa sababu mimi nina uongozi wangu. Yaani hata kama uongozi wangu ukisikia jamani Shadidi, kumbe ana meneja yake mwingine Ima Jiongeze, watajisikia vibaya. Kwa sababu mimi nipo chini ya mkulungu kabisa Vagabondi, meneja mkubwa, bosi mtoto. Sio umenisoma? Kwa hiyo ni kusema hiyo pigo hizo za watu wengine, watu wengine tu wanakuza maneno tu. Ila kusema ukweli mimi nina uongozi wangu na Chocha naye ana uongozi wake.
Okay, sawa. Mimi bado nipo kwenye swala hili kwa sababu hili swala la kitaa limetengeneza taharuki kubwa sana. Sijui umenielewa. Nazungumzia hususa kwa upande wa entertainment, nazungumzia upande wa burudani. Sawa eh? Kwa sababu sasa hivi Chalinze imekuwa kubwa sana, watu wanapenda burudani kuliko kitu chochote. Sawa eh? Lakini hichi kitu ambacho kilichopo hapa kinaleta sitofahamu. Sitofahamu yake nyinyi wasanii ambao mnaenda kuperform. Lakini pia wewe lengo la kwenda pale, Chocha nasikia akatengeneza yeye, amejitengenezea ajali, sawa? Sina hakika ana ajali, yani kuna kuumwa na ajali, yani yeye kadondoka, yani hivyo vitu vinatengenezwa, sawa? Lakini kwa upande wako wewe unatoa maoni gani hususa kwenye swala zima hili nazungumzia la hii karia yako ambayo uko sasa hivi?
Kusema ukweli kwa kali yangu, kusema ukweli kwa wadau wangu ambao waliona ile posti, lazima kuna watu wengine nahisi kabisa watakuwa washafika pale afu wameona show hamna. Yaani kama vile kama unaniharibia mimi msanii kwamba unatangaza kwamba nitakuwepo kwenye show alafu wadau wanaona posti, labda kuna wengine wametoka mbali siku zile, alafu mwisho wa picha show hamna. Nini inaniletea mimi picha mbaya. Lakini niwaombe kitu kimoja, unajua hizi show zina maandalizi. Yaani hakuna show ambayo kukurupuka tu. Ukitaka show iende vizuri, iandalie. Unaiandalia vizuri mazingira, show inaenda. Lakini show kikurupuka haitokuwa show. Mimi nahisi kabisa show hii hapa umekurupuka. Hajajipanga vizuri. Laiti kama ungejipanga vizuri, show mbona ingeenda vizuri? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ndio maana ningopo uongozi wangu mimi, laiti kwamba wangepata muongozo wa kule vizuri, mbona show ingefanyika vizuri tu. Na hivi jana nimesikia kwamba meneja ananiambia kwamba walimpigia simu, wanataka wakae chini tena waandae jambo pale pale tena. Sio umenisoma?
Kwa hiyo ina maana kwamba ebale tunazidi kupata mambo, lakini pia kuna kitu ambacho tulisikia, tumepata tetesi, sawa eh? Hizi tetesi zinasemekana kwamba Ima Jiongeze yeye yuko upande wa pili, na ndio maana hii jambo yeye ndo sosi ya kuliharibu, na aliwaziwia wasanii wote, lakini wewe akakutumbukiza kama mtego kwamba mwanangu wewe nenda, lakini hili jambo haliwezi kufanyika kwa sababu ya 1 2 3, siwezi kulitaja, ila siku mimi nitaliweka wazi hili jambo, lakini natamani nikutane na nani, na meneja wa ile bar, ili mradi hili jambo aliweke sawa, kwa sababu hili jambo lina ukakasi hususa kwa wale wapenda burudani. Kwa ina maana kwa mfano ikitokea leo management hizi mbili tatu zikakaa chini zikatengeneza kitu kilichokuwa kikubwa, wewe uko tayari kwenda kuperform?
Mimi mtu wa kazi mzee, mimi mziki kazi, yani mimi mziki nafanya kama kazi. Yaani mziki mimi ndo kazi yangu, mziki ndo ajira. Kwa hiyo simu inavyoita tu uongozi wangu ukiniambia bwana ishaingia advance, unatakiwa sehemu fulani ukafanya kazi, ukafanya show, mimi naenda. Hata sasa ukiniambia bwana kuna msiba twende ukaimbe hela yako hapa, mimi naenda. Hata ukiniambia yatima bwana kuna yatima twende ukaimbe hela yako hapa, mimi naenda, kwa sababu mimi mziki nafanya ndio kazi yangu.
Moja kati ya swali huwaga nikikutanaga na bosi wangu Mr. Omari, huwaga anaongeaga neno moja tu hivi. Mfano siku ukikutana na Shadidi Mwamba, mwenyewe anapenda kukuita Didi. Sawa eh? Ila mimi sipendi kukuita Didi kwa sababu nafananisha na Didi yule kule, sawa eh? Na mimi sitaki ufike huko, ila kimafanikio nataka umzidi yeye, sawa eh? Ukipewa nafasi kuwataja wasanii watano, yeye huwaga anasemaga 10, lakini mimi nimepunguza wasanii watano wa Chalinze, wewe unajiweka namba ngapi?
Mimi ni Chalinze moja mzee. Hii Chalinze moja.
Bado mnasikia, sio mimi. Mimi nikiwaambia Shadidi namba 1 mtaki, ila yeye mwenyewe ndo anathibitisha. Unasemaje?
Chalinze moja hii. Yani Chalinze ni moja.
Chalinze?
Yaani hii Chalinze moja, tafuta. Wenyewe wanajua.
Yaani wenyewe wanajua, sitaki niongee sana. Hii Chalinze moja mzee. Sitaki kujisifia sana, ila wenyewe wenye kazi wenyewe, yani washabiki wenyewe wanajua nani Chalinze moja.
Sawa. Mimi nataka ili jambo mimi nataka nilipatie ufafanuzi. Sawa, ufafanuzi wake sitoishia hapa, ila kwa leo mimi nataka niweke break kidogo na wewe, alafu siku nitakutafuta. Sawa, ili mradi ili jambo tuone lina ukweli kiasi gani. Wewe juu ya kuchukua hela, bwana Chocha Star kujitengenezea ajali, sawa, na pia bwana Zaki Stopa kushusha posti, sawa, kwamba sito kuwepo. Ili jambo sisi kama Ommy Kid TV ina maana tutalifuatilia mguu kwa mguu, kwato tu kwato, nyumba hadi nyumba, tuhakikishe kwamba hili jambo tunaliweka sawa. Lakini tu lengo na kusudio la kwetu sisi sio ni mbaya kuwagombanisha ama nini. Lengo ni moja tu, tunahitaji kwamba Chalinze iwe ni moja kama ulivyosema, lakini pia sisi wapenda burudani tuwe tunapata burudani kutoka kwa wasanii wetu. Leo hii bosi wangu Mr. Omari akisikia mwamba Didi yuko Msolo anafanya jambo, basi atoke na gari yake aje kumwangalia Shadidi anafanya vitu gani. Lakini mimi pia kama niko kwa nani, nipo kwa nani, mimi sina upande, unajua mimi sina upande, mimi kunguru tu, mimi popote natua, sawa, ili mradi tu jambo tuliweke sawa. Lakini tu mimi nataka tumalize na hivi hapa, sawa eh? Nataka tumalize hivi, nataka unipigie japo hata nusu ya vesi yako ya Jimama, kwa sababu na mshabiki mmoja anaipenda Jimama.
Mimi sitaki kushare na wewe, shangazi naomba uelewe, ukiniforce nitashtaki BASATA waelewe, akijua mama itakuwa noma noma, sababu kimli sendani nawe, sababu una lambo mimi ninamua, kiujinga ujinga tu mama utaniua, kubwa kubwa utaniponza hakuna kunihurumia.
Natosha. Anakuambia kubwa kubwa utaniponza, hakuna kunihurumia. Eh bana, nataka nimalize na hili hapa kwa sababu tumemtembelea, hatuna budi sisi kama Ommy Kid kumpa hii jukumu. Eh bana, kwenye social media zako unapatikana kama nani tukihitaji kusikiliza ngoma zako?
TikTok Shadidi Mwamba, Facebook Shadidi Mwamba, Instagram, yani isitoshe kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa Shadidi Mwamba hivyo hivyo, yani Shadidi Mwamba hivyo hivyo. Yani kote mitandaoni kote unanipata.
Hivyo una mtoto kweli?
Na watoto.
Ana miaka mingapi? Watoto wako wana miaka mingapi? Mimi nataka niwape ofa kupitia Ommy Kids.
Kuna mmoja na miaka 14, kuna mmoja ana miaka 10. Yani tunajua tuna wadogo wawili wa kiume nao.
Sawa, mimi nataka nikupe hii ofa. Sawa eh? We ni mzazi, sawa eh? Sisi Ommy Kids sasa hivi tuko online TV, tunafundisha watoto lugha zote, Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, sawa eh? Sasa kama wewe kama mzazi, mimi nataka uambie wazazi wote ambao wanatamani watoto wao wajue Kifaransa, wajue Kiswahili vizuri. Unajua hiki Kiswahili tunachozungumzia sio kile, sawa eh? Wewe mwenyewe nasi unaelewa eh? Ehe, wajue Kifilipino mpaka Kichina mpaka Kithailand pale Ommy Kids sisi tunafundisha. Mimi nataka uambie wazazi ambao wanaotamani watoto wao wajue lugha, lakini pia wazazi ambao watoto wao wako nyumbani wanatamani wao wapeleke. Mimi nataka tu uzungumze tu kidogo ili mradi wazazi wenzio wakusikie. Tumetoka kwenye Shadidi Mwamba, tunaingia kama mzazi.
Mimi wazazi naomba kwamba wanisikie kitu kimoja kwamba watoto wao ambao wa nyumbani basi wapeleke shule ya Ommy Kid, na Ommy Kid pale wapo vizuri kabisa kwamba wanamsikiliza kwa kila mtu. Yaani kila mtu ukienda pale ofisini kwao kwa Ommy Kid pale wanakusikiliza na wanakusikiliza unachotaka, basi wanakuhudumia. Kama una mtoto wako mdogo ambaye shule bado hajaanza, basi ukimpeleka Ommy Kid pale anapata huduma zote, yani zozote unazotaka kwa mtoto pale Ommy Kid. Ukifika pale unapata huduma zozote ambazo zinapatikana kwa watoto wetu wa shuleni.
Usafiri pia upo, hata kama ukiwa yeye, hata kama uwe Bwawani, uwe wapi Lugoba,
Usafiri nao kutosha. Usafiri wa gari inakufuata na inampeleka mtoto shule na inamrudisha nyumbani kwa usalama na amani kabisa.
Bana Shadidi, mimi kwanza nikushukuru kwa kufanya interview na wewe, lakini pia nashukuru kwa kunipa muda wako kupiga story mbili tatu, lakini tu siku nyingine nikifika usiogope kunipokea.
Usiwaze.
Lakini pia mimi na sisi kama Ommy Kids TV tunachokitamani ni kitu kimoja tu, bado chupa lako la kwanza limefika, basi uwe una wa kwanza kututafuta.
Haina neno.
Ushaelewa eh? Bana mimi naitwa Zongi Baba, mimi sasa Upendo King of Romantic and Samboni, sio kuwa na matunzo. Bana tu mimi nikujuze tu, bado naendelea kukukumbusha kwamba bana tembelea katika peji zetu, nazungumzia Ommy Kid TV. Bana kote Uandika hivyo hivyo usikosee, sawa eh? Lakini tu ukishafika kule tu follow, usisahau kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ebane, mimi na sign out. Asante sana. Ebane, mimi nawapenda kama hivi hapa hivi.